Good morning, everyone. I'm going to introduce the main keynote speaker here in a moment. He is the world's most famous hacker. There's no one like Kevin. He was once on the FBI's most wanted list. I think you all know that.
Waarabu wana msemo wao wanasema almaruf la yuarraf, yani jua hata kipofu analihisi. Huyu mtu tunayemzungumzia leo dunia nzima inamtambua, na ndo mdukuzi pekee ambaye mwisho alijikuta akifanya kazi na FBI kutokana na uwezo wake mkubwa katika nyanja IT, na baada ya kuhangaisha sana kwa udukuzi wake mpaka Wizara ya Sheria ya Marekani ilimuita kama ni mhalifu wa kompyuta anayesakwa sana nchini Marekani, yani most wanted. Sijui nini hakudukua. Kwa taarifa yako, kidume huyu alidukua mpaka spika za migahawa. Du, spika? Utakuja kuona. Yaani wadukuzi wote tuliozungumzia huko nyuma cha mtoto huyu ndo moto wa kuotea mbali. Twende. Anaitwa Kevin Mitnick, ni mmoja wa wadukuzi hatari zaidi katika historia. Picha linaanza kidume akiwa bado mdogo tu na umri wa miaka 12 mwaka 1975. Wakati watoto wenzake wakilipa nauli kwenye mabasi, yeye akaona mambo gani mimi silipi. Akafikiria njia ya nini cha kufanya ili kukwepa kulipa kwenye usafiri wa mabasi. Mwisho alifanikiwa kupata njia yake ya kipekee iliyomwezesha kupanda mabasi bila ya kulipa hata senti 5. Unajua alifanya nini? Wakati huo kampuni ya usafiri ya Los Angeles Transit ilikuwa inatumia mfumo wa kadi maalum ambapo kila wakati unapopanda basi utapewa tiketi mpya ya kipekee. Lakini Kevin kwa macho ya udukuzi aligundua kuwa madereva wote wanatumia tiketi moja tu ambayo haibadiliki. Hivyo akaona yes, sasa je, washaingia mkononi. Lakini alikutana na changamoto moja. Unajua ipi? Jinsi gani ya kuipata ile tiketi ya madereva? Kweli. Lakini unadhani Sterling wetu alifikiria sana kama Makonde? Abadan. Pale pale alipata fikra ambayo ni kumshawishi dereva amwambie wapi anapata au tiketi mfano wa yake zinatengenezwa wapi. Pamoja na hivyo bado kuna changamoto. Dereva atamwelewaje wakati yeye si mwenzao? Ya, bado ni shughuli pevu. Ila si kwa genius kama yeye. Pale pale aliandaa mradi kichwani, akamwambia dereva, unajua mimi nina mradi wangu wa shule na utekeleza. Sasa nilikuwa nahitaji mashine ambayo inatumika kutobolea tiketi mfano wa tiketi yako hii, kwa sababu kuna vitu nataka nikatobolee. Na kweli kwa njia hii alifanikiwa kumshawishi yule dereva kumwelekeza wapi anaweza kuipata ile mashine ya kutobolea tiketi, na hatimaye akawa anapanda gari bure pasina kulipa hata shilingi moja, kwa vile tu alikuwa na tiketi iliyotobolewa kama zile za madereva. Yaani alikuwa staff bila hata ya kufanya kazi. Du, si mchezo eti. Sasa hiyo cha mtoto. Njoo nikupe tukio lingine ambalo Sterling wetu alilifanya. Baada ya muda kidume akaja na fikra tunasema ilikuwa out of the box, yani iko nje ya sanduku. Kuja na fikra out of the box ni kuja kinyume kabisa na watu walivyotarajia au wanavyotarajia. Yani badala ya kuwasha moto kwa kiberiti, wewe unawasha kwa mawe tu, na badala ya kutumia simu kwa kidole, wewe unatumia kwa ubongo. Unachokifikiria ndio kinachotekelezwa kwenye skrini. Hapo tunasema umekuja na fikra out of the box, na daima unashauriwa uwe mtu wa aina hii. Sasa kidume naye mara hii kaja out of the box. Unajua alifanyaje? Watu wengi tumezoea ukisikia udukuzi basi ujue ni simu au kompyuta. No, kidume ye akaona bora aje kiaina yake. Nini? Adukue spika za huduma kwa wateja. Na mhanga wake ulikuwa ni mgahawa wa McDonald's. Lakini how? Kivipi? Baada ya kukaa kwa muda mrefu akiufuatilia mfumo wa kupokelea oda za magari wa migahawa ya McDonald's, mwisho aligundua kwamba wanatumia mfumo ambao unaweza kuingiliwa ukiwa na redio maalum yenye uwezo wa kufanya interfere au kuingilia mawimbi ya kifaa kinachotumika kuwaunganisha wao na wateja. Hivyo kidume akaitafuta ile redio na hatimaye akaipata, na mwisho akafanikiwa kuingilia mawasiliano yaliyokuwa yakifanyika kati ya watu wa huduma na wateja wenye magari.
Wateja wenye magari, najua unaona kizunguzungu. Tazama video hii hapo. NK hatukuachi mpaka uelewe. Kama unavyoona kuna gari limekatiza hapo, huyo ni mteja, na kwa vile yupo kwenye gari, wao wanakuwa na sehemu yao maalum ya kuweka oda, na hapo anaelekea kuweka oda. Amekaribia, amefika kwenye mtambo. Sikiliza.
Might give you 24/7 access online, over the phone, or even via our award-winning mobile app.
Kama utaangalia vizuri utakuta kuna speaker hapa.
Well, ooh la.
What can I get for you?
What do you want?
Anazungumza.
Number 3.
And number 3?
I'm sorry?
And number 3?
Did you want that as a meal?
Yes.
Medium or large? Medium.
Medium.
Kama unavyosikia namwambia anachokitaka. Amemaliza. Anaenda, baada ya kuweka oda, anaenda sasa kuchukua chakula chake ambacho amekiwekea oda. Amefika katika dirisha la mtu wa huduma, amempa Visa card kwa ajili ya malipo. Umeona, huu ndio mfumo uliokuwa ukitumiwa na McDonald's kuchukua oda kwa madereva wa magari ili kuepusha msongamano na wao kushuka kwa ajili tu ya kuweka oda. Nadhani umejifunza kitu eti. Sasa unajua yeye alifanyaje? Alikuja na gari lake baada ya kuseti mitambo yake akalipaki kama anangojea oda. Kumbe ndo kashafungua kituo chake cha huduma kwa wateja hivyo. Kisha akaiseti redio yake vizuri tayari kwa kazi. Mwisho akawa ana uwezo wa kusikia kila kinachoendelea kati ya mtu wa huduma na dereva. Bali pia aliweza kuweka mpaka maiki ambayo ilikuwa na uwezo wa kutuma sauti yake kwa wote. Balaa likaanza. Makonde wakati akichukua oda, sasa bwana wewe ulisema unataka ming'oko we. Mteja kabla hajajibu, kidume akaingilia kati. Kwa Makonde, jiangalie. Bila shaka hata ungekuwa wewe ungehisi kuna kitu hakiko sawa, na ndivyo ilivyotokea. Mmoja wa wafanyakazi akahisi hapa kuna kitu si cha kawaida kinaendelea. Akatoka nje kujiridhisha na akafika mpaka kwenye gari la Kevin, lakini swali aliloulizwa lilimfanya atoke nduki au akimbie bila ya kupata jibu la nani anayefanya hivi. Kesi hiyo ikaisha. Mwaka 1981 alijiunga na kituo kimoja cha mafunzo kwa muda wa miezi 6 ili aweze kujiunga na shirika la General Telephone. Na kweli baada ya kumaliza masomo alifanikiwa kupata kazi, lakini cha ajabu jina lake lilikuwa limepigiwa mstari mwekundu na kampuni hii, kwa sababu ndiyo kampuni aliyokuwa akidukua sana muda wote uliopita. Wakurugenzi walipoona jina lake, kwanza walishangazwa, vipi kaweza kuingia ndani ya kampuni mpaka kufaulu usaili na kupewa kazi. Wakamfukuza baada ya siku 9 tu tangu kuajiriwa kwa sababu ya udukuzi wake huu. Lakini huyu Kevin historia yake ilikuwaje? Maana wengine tunapenda kujua watu kama hawa walikuwa wakiishi vipi. Swali zuri. Ila ngoja nikupe tukio moja la kuikaribisha historia yake, maana ana matukio mengi. Hivi unajua kuwa alishawahi kudukua mpaka simu ya Motorola ile ile ya zamani ile ya batani? Kivipi? Endelea kufuatilia utajua. Tena ingawa Kevin darasani hakuwa mzuri, wastani wake wa ufaulu ulikuwa ni chini sana, lakini alifaulu kuingia kwenye mitandao ya ndani ya kampuni ya simu ya eneo lake na akafanikiwa hata kupata simu za bure. Yaani alikuwa na koru bila ya kulipa hata senti. What? Tena usisahau hapo simu janja bado. Yaani alikuwa na uwezo wa kudukua hata visoswadu au Nokia tochi. Du, mtu mbaya eti. Na bado Kevin aliweza kuingilia mawasiliano ya watu na kusikiliza simu zao. Hivyo kwa muda mfupi alifanikiwa kupata siri nyingi za watu wakubwa kama vile matajiri na wenye mamlaka, jambo ambalo lilimfanya ajihisi mwenye nguvu na asiyewezekana. Na kwa sababu ya kupenda kwake sana mchezo huu, aliamua kujiunga na kempu moja ya vijana ambao nao wana fikra kama zake, na wakaanzisha kundi moja ambalo mikutano yao hasa ilikuwa ni kujadili njia mpya katika uwanja huu. Mtaalamu wa kuchezea simu kuanzia kuzidukua mpaka kupata call za bure anaitwa Frick. Naye katika nyanja hii alikuwa kiboko, ni moto wa kuotea mbali.
Alikuwa na uwezo mkubwa katika kudukua mitandao ya simu na kuchezea network yake ili kupata simu za bure. Siku moja alichukua nafasi ya huduma kwa wateja, yaani yeye akawa ndo customer service wale wa Tigo. Hivyo yeye na kikosi chake wakaanza kuwajibu baadhi ya wapigaji simu waliokuwa na maswali mbalimbali, na pia walichezea simu za watu wengine na kuzielekeza kwenye kifaa cha kurekodia sauti kikisema, lazima ulipe $20 bili ya simu ya mwezi huu, la sivyo laini yako itafungwa. Ujumbe huu mtu alikuwa akiupata pale tu anapoinua simu yake ya mezani. Yani maana yake alifika mpaka kuchezea simu za mezani, yani simu za ukonga. Hadi wakati huo yote haya yalikuwa ni kwa ajili tu ya kujifurahisha na kucheza. Yani wakati Shomvi akicheza bao huko mtaani kwenye kempu yake, mwenziwe huko uzunguni anachezea teknolojia. Du, miaka ya 80 mtu anachezea teknolojia. Sisi kwetu tuko kwenye bao la kete, huyu kalala, yule kasinzia. Acha twende na picha. Lakini baadaye walianza kufanya matukio ambayo yaliwagharimu. Unajua yapi? La kwanza ni hili. Waliharibu faili za kampuni moja ya kompyuta huko San Francisco. Pamoja kuwa tukio hili polisi hawakuweza kutambua mhusika alikuwa ni nani hasa, na walibaki hivyo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Lakini vijana hawa hawakuishia hapa. Siku moja ya likizo mnamo mwaka 1981, Kevin alifuatana na marafiki zake wawili. Waliingia kwa siri kwenye makao makuu ya kampuni ya simu ya Los Angeles. Walipofika kwenye chumba kilichokuwa na kompyuta inayosimamia shughuli za mawasiliano, walichukua vitabu vyake vya uendeshaji pamoja na orodha na rekodi zilizojumuisha nywila au kufuli za milango katika vituo 9 muhimu vya kampuni ya simu jijini hapo. Polisi wa eneo hilo walipoanza uchunguzi, pia hawakugundua utambulisho wa muhusika. Muda mrefu ukapita, ila baadaye msichana mmoja wa kikundi hicho aliwajulisha polisi, ambao mwisho waliwakamata vijana hawa watatu, na steringi wetu Kevin alihukumiwa kifungo cha miezi 3 jela na alifungwa katika gereza la vijana kwa wizi na uharibifu wa data kupitia mtandao wa kompyuta. Mahakama pia iliamuru Kevin awekwe chini ya uangalizi kwa muda wa mwaka mmoja huko Los Angeles. Baadaye kituo cha huduma za jamii pia kilitoa msaada kwa Kevin wa kukuza ujuzi wake wa kompyuta na kumfanyia marekebisho ya tabia. Na kwa tukio hili imefika wakati sasa tumjue japo kidogo huyu Kevin ni nani. Alikuwa ni mtoto mpweke na asiye na mbele wala nyuma kama watoto wengine wengi wa kawaida, na mara nyingi alihisi kukata tamaa ya maisha, hasa baada ya wazazi wake kufarakana, yaani kila mtu kuchukua hamsini yake. Jina lake kamili ni Kevin David Mitnick. Amezaliwa Oktoba 6, 1963, Los Angeles, California, nchini Marekani. Majina yake ya utani ni The Condor na Dockside Hacker, na alikuwa akifahamika sana kama ni mdukuzi aliyebobea
I have a cool gift I brought for everybody. It's my card. And what's unique about my card, it actually has a tool set. It's not dental tools, by the way. This is a lockpick set. So if you lock yourself out of your home or office, just think of Kevin Mitnick, and I'll open the door for you. Thank you.
Absolutely.
na ndiye haka pekee katika zama zake ambaye mwishowe FBI udenda uliwatoka na kuamua kufanya naye kazi. Ilikuwaje? Acha tuendelee. Kabla ya kuendelea na sehemu nyingine ya maisha yake, acha nikuulize swali. Unadhani baada ya kutoka jela na kuingizwa katika vituo vya kubadilisha tabia, sterlingi wetu huyu alisilimu amri na kuacha tabia yake ya udukuzi? La hasha. Kinyume na wadukuzi wengine wengi ambao walipokamatwa walijutia na kuacha kabisa kazi hii, lakini kidume huyu yeye no, bado. Kwanza ndo kama wamemchanjia. Baada ya tukio hili la kuharibu mafaili ya kompyuta, alifanya tukio lingine, na mara hii kashaichungulia kompyuta, ndo atamkoma. Alitumia kompyuta ya chuo kimoja huko California Kaskazini kwa lengo la kudukua mtandao wa ARPANET, akiwa na lengo la kuifikia Pentagon. Yaani kama kwamba wamemuudhi kwa kumkamata, sasa anataka kuwaonesha yeye ni nani, na kwa vile wamechokoza nyuki wasubiri manundu. Ila polisi wa chuo waligundua mchezo ule, hivyo akakamatwa tena kwa mara ya pili mwaka 1983. Mara hii mahakama ilimhukumu miezi 6 ya mafunzo katika kituo cha kurekebisha tabia za vijana watukutu California. Lakini unadhani alirekebishika kitu? Ah, wapi.
Ndo kama wamempa leseni tu. Hivyo akaingia tena mtamboni na mara hii tena akadukua kompyuta ya shirika la simu la Pacific Bell. Polisi kama ada wakapata taarifa wakamkamata, na kwa vile ashaanza kuwatibua walimweka kizuizini kwa muda wa mwaka mmoja bila ya kesi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba faili lake lilipotea ghafla pale kituoni alipowekwa mahabusu bila ya maelezo yoyote. Mwaka 1987 Kevin aliamua kumposa msichana mmoja kwa ajili ya kumuoa na kuamua kuishi pamoja, lakini kazi yake ya udukuzi inaonekana iliingia kwenye damu hasa, kwani alipatikana tena na hatia ya kuiba programu kutoka katika kampuni moja ya programu kupitia mtandao. Polisi waliweza kuligundua hili kwa kufuatilia laini ya simu iliyotumika katika tukio hilo, ambayo iliwaelekeza kwenye ghorofa aliyokuwa akiishi na mkewe. Polisi walichukia sana. Hivi kwani wewe una nini wewe? Mara hii utatujua. Na kweli walimpiga sana na kumtesa na wakamweka chini ya uangalizi kwa miezi 36. Du, wamemkomoa eti. Acha tuone akimaliza muda wake nini kitatokea. Baada ya kuisha muda wake wa hukumu, Kidume akaingia tena mtamboni. Tena utadhani wamempa pilipili mlevi. Mwaka 1988 Kevin alifikiria anawezaje kupata nakala ya mfumo wa uendeshaji wa kompyuta wa kampuni ya Digital Equipment Corporation DEC. Akafanikiwa kupata kodi ya siri ya mfumo wa VMS unaotumiwa na kampuni, lengo likiwa ni kusoma vizuri ili kupata mianya iliyopo katika sistimu hii ili kudukua mtandao wa EasyNet. Na katika kufanikisha hilo, alienda kila jioni kwa rafiki yake Leonard Disco aliyekuwa anafanya kazi katika kampuni moja ya kompyuta, na muda mwingi walijaribu kuingia kwenye maabara za kampuni hii ya Digital, lakini maafisa waligundua majaribio yao, ila walishindwa kujua nani hasa muhusika, licha ya juhudi zote walizofanya kubainisha upande uliofanya majaribio haya, na hawakuwa na chaguo ila kuomba msaada wa polisi wa eneo hilo na FBI ambao walishirikiana na wataalamu wa kampuni ya Digital kwa siku kadhaa kufuatilia chanzo cha majaribio ya udukuzi bila kufikia matokeo yoyote, mpaka pale rafiki yake alipowajulisha polisi baada ya kugombana na Kevin. Baada ya Kevin kutumia kompyuta za kampuni ya VPA kudukua kompyuta za kampuni ya Digital. Kampuni hii ya VPA ndiyo ambayo rafiki yake Leonard alikuwa anafanya kazi. Hivyo tukio lile lilimuudhi, akakasirika na kutoa taarifa kwa mabosi wake na kusaidia Kevin kukamatwa. Na hii ni baada ya wakurugenzi wa kampuni ya VPA kuwataarifu viongozi wa Digital anachokifanya Kevin kwenye kampuni yao. Kevin alipelekwa mahakamani kwa mara nyingine kwa mashtaka ya wizi wa programu zenye thamani ya mamilioni ya dola na kuisababishia kampuni ya Digital kupoteza zaidi ya dola 200,000 walizotumia kujilinda dhidi ya vifaa vyake alivyotumia kudukulia. Kesi hii ilikuwa kubwa kidogo, na kwa mara ya kwanza kesi yake ilitikisa watu wa Marekani, hata wengine waliwahi kuandamana, na alilimbikiziwa mzigo wa kesi zaidi ya moja. Kwanza, kudukua kitengo cha usalama wa taifa NSA. Pili, kuisingizia benki kupata hasara kubwa, na hii ni baada ya kukataliwa kufanya kazi wakati alipita na kufaulu usaili. Tatu, kudukua kompyuta za polisi na kufuta lile faili lake katika kituo cha polisi alipokuwa mahabusu, na kesi zingine kibao. Hukumu yake ilikuwa ni kifungo cha mwaka mmoja jela katika gereza la peke yake ili kumzuia kutumia simu, maana simu kwake ilikuwa kama silaha, ukimpa tu umeumia. Na wakamweka miezi 6 katika kituo cha matibabu ya uraibu wa kudukua mifumo ya kompyuta kupitia mtandao. Hii kiboko eti. Ila swali linabaki ni moja tu. Je, juhudi hizi za matibabu haya ya uraibu zitashinda? Twende tuone. Baada ya kumalizika kwa kifungo chake, Kevin mara hii alirudi San Francisco mwanzoni mwa mwaka 1992 na akaamua kufanya kazi na baba yake kwa muda katika ujenzi hadi alipopata kazi kwa rafiki wa baba yake katika shirika la upelelezi. Lakini haikuchukua muda mrefu Akagunduliwa akifanya matumizi yasiyo halali ya hifadhi data za shirika na kujikuta akikabiliwa na mashtaka mawili. Kwanza, kuingia kinyume cha sheria kwenye kompyuta ya kampuni ya simu, na shtaka la pili, kutozingatia sharti la kubaki mjini kwao kwa sababu aliondoka kwenda Las Vegas kabla ya kumalizika kwa miezi 6 iliyowekwa na mahakama kama matibabu ya kisaikolojia. Lakini polisi walipoenda kumkamata Kevin alikuwa ametoweka tena bila ya kuacha ishara yoyote. Pamoja na kupona katika tukio hili, lakini Sterling wetu hakuacha balaa lake. Utasema alitia nadhiri vile. Desemba 1992, yani mwaka huo huo, idara ya magari ya California ilipokea simu kupitia kompyuta ikitaka nakala za cheti cha leseni za udereva kwa wale walioshirikiana na polisi. Na simu ilionyesha alikuwa ameidhinishwa kisheria kupata nyaraka hizo. Lakini alifanya kosa moja. Unajua lipi? Aliomba zile leseni zitumwe kwa faksi kwenda kwenye anwani moja ya kitongoji kilichopo Los Angeles, kitu ambacho kilimfanya afisa wa usalama kutilia shaka ombi lake. Kwa hivyo polisi wakaanza kuchunguza nambari iliyoombwa kutumiwa nakala na wakagundua kuwa ni duka la kutoa huduma za upigaji picha na faksi. Hivyo walipotuma ombi hilo, walituma pia na maafisa wa usalama kwenye duka hilo ili kujua ni nani aliyeomba. Walisimama mlangoni mwa duka wakingoja kumkamata na hawakumjua hadi alipotoka akiwa amebeba karatasi. Alipowasikia alikimbia kupitia bustani iliyo karibu na duka na kuangusha karatasi kadhaa. Baadaye karatasi zilipochunguzwa ilibainika kuwa zilikuwa na alama za vidole za Kevin. Yaani aliponia chupuchupu kwa mara nyingine. Tuone labda ataamua kutulia. Wapi? Kijana bado tena ndo amefunga usongo kama komando kipenzi. Mwaka 1994, wakati mmoja wa wataalamu maarufu wa usalama wa mtandao Shimon Morimura, ambaye aliwahi kuwa mshauri wa FBI na shirika la usalama wa taifa, alipokea simu kutoka kwa rafiki yake wa kazini akimjulisha kuwa kompyuta yake inaonekana inavamiwa, kompyuta ambayo imeunganishwa na mfumo wa kazini. Kwa bahati nzuri, huyu Shimon alikuwa ametengeneza mfumo wake wa kufuatilia mashambulizi ya mtandao ambao unatoa taarifa wadukuzi wanapoingia, lakini Kevin hakuligundua hili. Hivyo Shimon akishirikiana na timu ya wachunguzi na kwa msaada wa mfumo wake huu wa ufuatiliaji aliweza kumfuatilia mhusika. Na mshukiwa wa kwanza alikuwa ni Sterling wetu ambaye alikuwa ametoweka kwa miaka miwili. Maafisa wa upelelezi walipoenda kwenye ghorofa ya Kevin kumhoji, alikuwa ametoweka kama kawaida yake. Alikuwa na uwezo wa ajabu wa kutoweka. Februari 15, 1995, polisi hatimaye waliweza kumkamata Kevin baada ya wataalamu kufanikiwa kutambua mahali alipo kupitia simu yake ya mkononi. Januari 21 mwaka 2000 aliachiliwa. Wakati wa kuachiliwa kwake chini ya uangalizi ambao uliishia Januari 21, 2003, alikatazwa kutumia teknolojia yoyote ya mawasiliano isipokuwa simu ya mezani tu, lakini alikata rufaa na hatimaye akashinda uamuzi huo dhidi yake, jambo ambalo lilimruhusu kuufika tena mtandao. Mwaka 2007, na wakati kichwa kikilodi kidukue wapi, mara hii hatimaye aliamua kufanya kazi kwa manufaa ya FBI na akawa ni mshauri wa masuala ya usalama wa kimtandao. Alisaidia mashirika mengi katika hilo, wakiwemo FBI wenyewe, na pia kufanya majaribio ya hacking, yani udukuzi, na alikuwa ni mwalimu pia wa mbinu ya social engineering, yani udukuzi kupitia watu walio karibu na wahanga. Maneno yake ya mwisho yalikuwa ni, mimi sikufanya yote haya kwa ajili ya kuwaudhi watu, bali nilikuwa najifurahisha tu. Nilikuwa napenda kudukua mifumo na kupata ninachokitaka, na ndio maana mara nyingi nilikuwa nazifuatilia simu za mikononi na kompyuta, na lengo langu hasa lilikuwa ni kuvifanya vitu hivi viwe imara dhidi ya udukuzi. Sasa nikupe kitu cha kushangaza. Vurugu zote hizi na uwezo aliokuwa nao Kevin mpaka kufikia kufanya kazi na FBI, hakusomea chuoni. Kevin hakuwa mwanafunzi wa kompyuta katika shule fulani, bali alijifunza mwenyewe na kupata baadhi ya kozi za lazima alipokamatwa. Umeona nguvu ya kujifunza mwenyewe? Nawe kaza buti, utafika tu. Ndio, tunajua alijiunga na chuo mwaka 1981, lakini siku moja dokta wake Alizungumza na baba yake na kumwambia, inaonekana kijana wako anapenda sana kompyuta na sisi hatuna cha kumfundisha hapa. Kevin akaamua kuachilia mbali chuo chenyewe kabla hata ya kumaliza, pamoja kuwa kilikuwa ni cha miaka 2 tu, yani sio miaka 3 kama kwetu au 4 kwa Misri. Du, kuna watu wanaheshimu bidhaa wetu. Mkanda wake wa maisha uliishia mwaka 2023 baada ya kuugua maradhi ya saratani ya kongosho. Mwezi Julai tarehe 16 mwaka 2023 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 59 katika hospitali ya Pennsylvania. Wakati wa kifo chake, mkewe Kimberly Mitnick alikuwa na umri wa miaka 36 na alikuwa na ujauzito wa kijana wao wa kwanza. Huyu ni Kevin na hii ni NK Computer Training. Be more than professional. Asanteni.